So according to me naweza sema dating, tumepatana saa hii ama leo, niko like I want to know this girl, like that urge, who is this person?
Who is this person?
That is what I would say it's dating.
Alfie?
Yeah, dating. Unajua kuna date aina mingi. Unaweza peleka best yako date. So that is also dating.
True that.
So but kuna ile dating sasa una mpango, umeona sasa huyu nataka kujua kama ni wifey. So in that dating ni ile place kijana amecreatiwa na kitu ndani yake, maanake pia wewe huwezi ishi peke yako.
Ako na urge fulani.
Adam alikuwa na kila kitu, alikuwa na Mungu, alikuwa na vitu mingi, lakini Mungu akasema msaidizi.
Nataka msaidizi.
Na do you know kitu fani, Adam ndiye aliita Eve hiyo jina, he will be called woman because he's a flesh of my flesh. Watu wengi wanadhani ati woman alinemiwa na God, but it's actually Adam ndiye alisema she will be called woman because she is born of my bone. So that is a perspective ya kuna place mtu hufika kama binadamu, unasema sasa nataka mtu, unajua nataka msaidizi.
True.
Msaidizi tu si wale wa kujenga, pia unaweza safisha nyumba yako peke yako, unaweza osha nguo, but kuna ile hisia Mungu aliwekea binadamu, nasema sasa anaitaka mtu mchumba, maana hata pia sister yako anaweza kuwa rafiki yako, lakini kuna ile part sasa mna relationship to marriage.
Unaweza jipikia. You need a partner. Yes. Inaisha yani. Yes.
So hapo ndio unajaribu kujua mtu ana tabia unapenda, ana vitu unapenda, na hawezi kuwa na kila kitu, lakini baadhi ya zile vitu kidogo kidogo unapelekana.
Kuna vitu ambavyo mnapelekana tuseme.
Yes.
Yes. Alright, unajua mostly men of the youth sasa hivi, hata wale ambao wanatusikiliza men of them, kuna watu wameoana sasa hivi, walianza kama ni mchezo tu. Wamechumbiana pale, siku moja unaambiwa si ukuje utembee weekend, anakuja Friday, anaacha kitenge pale. Friday, Monday akirudi ameacha tuseme nguo pale. The other time anakuja, siku ingine anamwambia, nguo zako ziko hapa sana, suka hata wiki moja. Anakaa wiki moja. Akikaa wiki moja anapata ni kama washaoana.
Washaoana bana.
Kidogo kidogo, na mostly kidogo mimba sana huchangia. Si ndio?
Ndio.
Mimba huchangia sana. Unapata kidogo kidogo mimba ndio hiyo sasa anakuambia, basi mimi sitoki. Na hivyo ndio ulioa. Mostly ukiuliza vijana wengi huwa wanakuambia sikuoa nikipenda. Ni kweli? Kwa hakuna kijana, most of the boys ama most of the youths ama wale wanadada ambao wameolewa, hakuna msichana utamwambia, by the way uliolewa aje, akwambia ati nilipanga.
Yeah, ni kweli.
Mostly sana sana mimba huchangia pakubwa sana. Right?
Na pia kuna wale watu hufanya intentional, anaonanga huyu msichana anaringa sana na kuna vile atakubali kuolewa, asema solution manze, pea mtu mimba akae kwa nyumba. Wengine pia wanaangalia familia, ni ile familia imekataa bana, uwe ni kijana hustler, unaenda kulipa mahari, mama yake babake anataka ploti, ng'ombe kama sijui ng'ombe ngapi. Ukipiga mfuko yako, ukiangalia hadi komiti ya rafiki zako wenye wanaweza raise pesa mingi ni 10,000. Unasema sasa hii mambo kabla msichana nipewe mwingine, piga mtu kitu akue nyumbani. So kuna watu wanafanya intentional, si ati walijipata, lakini nasema huyu msichana sasa kumpata ni kumpatia tu, abaki kuwa pale.
Akwe nyumbani. And you see, okay, from the boys part itakuwa ni intentional, lakini kwa yule mwanadada atakwambia ni mimba ilifanya nini, nikaolewa.
Ajui. Yeye kwake si intentional, lakini mwanaume anajua hii kitu hii lazima nimpatie pale.
Wacha tuzungumzie na hayo ya modern dating. What do you think huwa inachangia sana sana?
Kile kitu ambacho kinachangia sana ni a lot of soaps. Watu wanaangalia runinga, wanaona mambo ambayo yanaona kama wao wangefanya, yani kuchukua ile wakati ya kusema si tufanye, nijaribu kufanya jambo kama hili.
Venye Landra anafanya pale kwa TV.
Yeah. So wanaangalia kile ambacho kimechangia sana ni teknolojia. So teknolojia imechangia mambo mengi ambayo yameharibu vijana. Kama vijana wangekuwa na subira na kufuatilia njia ambayo ni ya kiungu. Na hii njia ya kiungu ni kungoja. Kwa sababu Biblia inasema your body is the temple of God.
Yes.
And kama temple of God you need to preserve. Wakati ambapo utakuwa umepewa pete, umepewa license ya kufanya kile ambacho unakiona kwa TV sasa. Yeah. So it's na pia patience. Watu hawana patience. Watu wanaona kuoa ni kitu cha haraka, alafu ile process ambayo ni kubwa kama kwenu I think, ama kwa hawa jamaa kina Chalo, there is a lot of process kwenda mahari, kwenda kulipa.
Ina take process.
Sasa mtu anaona Ni kama ni gharama kubwa sana kuona kwamba so wanachukua shortcut.
Kujua kwa Yes. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Most of it naweza sema modern dating is shortcut to life, which is not the best way, because ukikaa na mtu lazima umwelewe, lazima pia uangalie ule uaminifu ambayo uko na huyu mtu.
Mhm. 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 Mhm.
The more you stay with someone, lakini don't date for 12 years.
Mhm. Yes.
No, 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 that's overdating.
Yes. Hiyo ni overdating.
Unacheki, unatembea na mtu hadi anakuwa tour guide. Manake
Kwanza
Anakuwa brother yako ama sister yako.
popote mnaenda anaenda.
wacha nikwambie, the worst thing that can ever happen to a girl ni you hold her hostage.
Na kuna watu wanampropose.
Una propose, alafu 5 years later msichana ako engaged kabisa, ati hi, unamwambia I'm taken.
Yes.
I'm taken.
5 years, my friend.
Wacha nikwambie, mimi kitu ingine naweza sema kwa Biblia pale.
By the Mhm. Mhm.
Wamesema I think ni kwa Hebrews ama ni wapi, wamesema kwamba ni Paul alikuwa anasema ikifika mahali mwili yako imekataa, oa.
Mhm. Mhm.
Unacheki?
Mhm.
Muoa, manake kuna time inafikanga binadamu mwili ime oa manzi.
Mhm.
Because sometimes venye umesema process na venye nilitajia pale, kuna wale wazazi wanataka ufanye kitu hauwezi, hata uchange vipi, unatamani sana upitie process, upitie anaambia huyu mtoto 1,000,000, 2 million, na wewe pale unataka kufollow hiyo process vizuri, lakini shida ni wazazi wake wanakataa.
Mhm. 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 Kwanza ukipata mzazi amesomesha mwanadada pale ni 2 million. Ehe. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm.
So unapata vijana wengi wanachagua wacha niende shortcut, which inakuja inaharibika baadaye, familia yao kupea baraka.
Mm.
Lakini pia tuna encourage wazazi, tafadhali, si lazima tufanye wedding kubwa.
Mhm. Mhm.
Unaona kama huyu jamaa anaitwa nani, Jacob ama nani, alipoenda kwa kutafutiwa bibi, Abraham alisema tafutie mtoto wangu bibi.
Mhm.
Ule mwenye servant aliyetumwa pale alisema kama kuna mwanamke atanifanyia 1 2 3 thing, anayonijua, that is test.
Mhm. Very true.
And that's, I think dating is about knowing, is this girl atafulfill ile kitu yenye
Mhm.
Yes. Alafu pia katika hiyo dating lazima ujue kwamba kuna yale ambayo una dosari wewe,
nataka.
Mhm.
na ile dosari yako lazima aijue na aweze kuishi nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. Si lazima kwamba you are 100%.
Nobody is
Yes, hakuna mtu
No,
100,
ako perfect.
nobody's
hakuna.
Mhm.
100%.
Mhm.
So kwa hivyo unaiangalia ile njia ambayo, yani ile tabia ya mtu, lakini sio hulka mbaya sana.
Mhm. Mm.
Maybe kama nakula sana venye mwenzangu alikuwa amesema.
Fanya kazi sana kule zaidi.
Eh, alright.
Eh, so unahakikisha kwamba unafanya nini?
Mhm.
Una
Yaani unamcontain pale.
yes, unamcontain.
Alright, Chalo, what do you think huwa inakosa modern dating haswa sana kwa vijana?
Modern, okay, kwanza nataka kuzungumzia swala hapo la dating kabla nijibu hilo swali.
Mhm. Yes.
Nataka niambie vijana ya kwamba dating si kama auditions eti
Mhm.
Lazima uangalie.
ni kama auditions ukitaka pengine mtangazaji hapa tunawaita as in, ngoja ni drive my point, eh.
Hatunakuja sauti mzuri nini? Alright.
Ile unakuja unaona huyu hafai, unapeleka, unaleta mwingine, hivyo hivyo unaleta mwingine.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I think hiyo itakuwa mbaya sana na haifai, hata kama hatufai kuifanya dating ni kama audition, pengine vitu kama hizo, eh.
Mhm, mhm. Mhm.
Na nafikiri kabla tuanze kuona naweza date fulani, lazima tukuwe tumefanya ile background view ya pole pole, kama tumenyamaza, unaangalia yule mtu, ndio wakati unamwendea isikue after some time unamwacha,
Yes. Mhm. Mhm. Mm. Tena utafuta mwingine.
tena unatafuta mwingine, tena unatafuta mwingine.
Mhm. Mhm.
Isikuwe surprise, tafuta mtu polepole, fanya background review, huyu mtu ni nani.
Mhm. Mhm.
Kama umenyamaza, cheza chini ya maji.
Mhm. Mhm. Right, tutakuwa Mhm.
Then modern dating naweza sema ni imeletwa na sana sana, kuna hii inaitwa pop culture ambayo imekuja western culture.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na vijana tunapenda kukopi sana mambo venye yako, eh.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pia hiyo inachangia sana, na society ya siku hizi imekuwa ina allow kila kitu yenye society imechange.
Mhm. Mhm.
Kuna societies haziquestion vile vijana wanafanya,
Wanafanya vitu vyao. Yaani wameachiliwa tu pale.
wameachiliwa. Society sahii tunaishi a free society, kila mtu na maisha
Kila mtu ana hustle na maisha yake.
My dress, my choice.
yake, kila mtu ni business yake.
Mhm. Mhm.
So unapata mtoto wa brother yako ako pale, anaishi tu plot moja pale, ameoa, hajapeleka nyumbani, wewe unajua tu, lakini kila mtu na maisha yake.
Mhm. Mhm.
Unaona ile society imeachilia watu, kila mtu ni ana mind business yake na maisha yanaendelea.
Yes. Mhm. True that, true that.
Yeah.
Kwako Masi.
Okay, mi naweza sema what is really causing modern
Dating, sorry.
dating is peer pressure. Like, I want to do something because someone else is doing it. Na sijui mbona amepanga kufanya. Unaona? Like maybe nyinyi wawili ni marafiki and then huyu anaoa. Unajua utafeel, huh, how come?
Ameniacha.
Alafu then because unataka ile bond ibaki, you end up doing it. So at the end of the day, you've done it because a friend did it. So many of us are doing it because as much as soaps zinachangia, si hata pia married people wana watch soaps. Wana watch. So kuna vitu zingine tunaweza sema as much as soaps zinachangia, si sana. Kama vile sisi kama vijana tukikaa ni nini tunaambiana tukiwa peke yetu. Like, yeah.
What do you talk about?
Hizo vitu zenye tunaongea ndo sana sana zinachangia. And that is unapata wengine they date for a lifetime. Tumeoana but we're still dating because sijai kujua.
And then let me
I still want to know you. Unaona sasa?
Yes.
So at the end of the day hata huyu mtu atakufa and seriously you can't say anything about, yeah.
Hata ujue kuna siri yake huwezi jua.
Let me tell you, there are things you will never know about a person until you're married to them.
Yes.
Because saizi mkidate, one thing mtu atakuwa tu sawa, lakini kaa naye kwa nyumba, it's true kwa wale wameoana. Bishop wangu anaitwa Bishop Alan Kiuna. They are married for almost 30 years. Anasema, "I'm still learning my wife." Learn wife yako, because human beings every day, sana sana women, you ladies, eh? Sana. Usijichoche ukasema, "Mi najua manzi yangu, mi namtambua." So anaweza kupiga surprise noma sana.
Anaweza kupiga surprise.
Alafu when you're dating kuna kale ka form kenye msee upretend tu yani, but when you're married kuna kale ka true colors kengine kanatokelezeanga tu, haukuwa unajua, haukuwa unajua.
Jua.
Lakini wacha nikwambie kitu moja. Ukikaa na mtu like for one year, you will see the part of the coin. So alafu sasa ukiangalia ya kwamba baada ya hiyo mwaka moja umejua mahali ambapo anakasirika sana ni nini. Unaona? So
Ukimnunulia peremende atatulia.
atatulia.
Lakini
So utakuwa unajua ni wapi ambapo utakuza ili huyo mtu atulie.
Yes, yes.
unajua wanawake wakati mwingine ni funny sana.
Yeah.
Kuna venye huwa wanafile makosa, unaweza fanyia kitu alafu akose kureact.
Siku moja. Siku moja.
Unamfanyia kitu anakosa kureact.
Anasema, "I understand, babe."
Anaweka kwa archives.
Hivyo tu, alafu ile siku zitaripuka sasa utajua ni kati ya gani
Anaambia, "I understand, babe." Ndio ilikuwa
Ulikosa.
ulikosa. So hapo bado kunakuwa na changamoto.
hapo nimekupatia makofi, man.
Alright. Alright. Na pia kuna hili swali unapata kwamba vijana wengi wanaogopa ile unajua biblical dating inasema kwanza ujulishe mchumba wako pale. Hata ukisema umelala nje ama umekosa kufika kwa nyumba late, wanajua kwamba uko na mtu fulani. Unaona? Ina encourage. Alafu kuna ile coaching mnapewa pale kanisani, unaambiwa utafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Do you think that vijana wengi huwa pia ogopa amfanya hadi harusi, alafu wako kwa marriage for 5 years, 10 years hawana mtoto, then the person is like, ningejua ningetafuta kwanza msichana nimzalishe alafu tuoane. Do you think that wanachangia pia?
Okay, I don't think, because in Christian life, whether you or not, you will still remain a Christian. Wote ambao watakuwa karibu na wewe ni watoto wako. Na wakati wa Mungu ni wakati mzuri ya kupata mtoto. Si kwamba ufanye road test kwanza alafu ujue huyu kumbe anaweza
Ati sijui wacha nimzalishe kwanza nijue
uone kwamba ati huyu nimemsalisha kwanza alafu akuwe na mtoto.
Kwa sababu kuna dini zingine unapata mtu anaoa anafanya harusi wakati wako na watoto, sivyo?
La.
Si kweli?
Sasa what if the man ndiye shida? What if sasa the man ndiye hawezi pata mtoto? Unaona sasa hapo sasa shida itakuwa nyingi sana.
Yes.
Because if it's a wife, sawa, modern atamwacha. Wacha ni haraka. Unajua modern there is like they are not pleasing. Unajua in biblical all we are doing above all.
Yes.
But in modern you pleasing yourself and friends, you see?
It's your self desire.
So in modern I'll just go for another man if mine is haezi kazi, si ndio?
Talking about hawezi kazi.
Moruri.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Hapo hapo wacha kwanza tuongelee hapo. Unajua kuna relationship like watu huanza Na venye umesema lazima wafanye exercise pale, unashika na venye anasema mwanaume hawezi kazi, anaacha hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu pia unajua kuna pastor fulani aliambia kuna watu wali involve kwa hizi manini masturbation nini.
Mhm.
So unapata kijana pale akienda kufanya kazi ana nini mapema,
Mhm. Mhm.
Remember,
ako na kitu mzuri lakini haifanyi kazi vizuri. Na sasa washaoana, wamefanya harusi, bibi anataka kuwe but jamaa anaingiza imeisha.
Mhm. Mhm.
Ama msichana amekuwa amependa hiyo kitu sana, mwanaume hawezi mpatia.
Mhm.
So at the end of the day
wacha nikwambie,
Ehe.
unapata hapo pia mi naonanga kuna vile nachangia, ulikuja na expectation
Ehe. Atakuzalia.
ulijulia wapi hiyo?
atakupatia
Ehe.
Ulijulia wapi?
about nini, about nini?
Na wewe you are youth, eh? You are youth.
Ehe. Yes.
Wewe ulijulia wapi?
Yes.
Mhm.
Ulijulia wapi kuna kiwango fulani fulani mtu anasikia vizuri?
Okay, sisi okay, kitu moja sisi tuna learn, si ndio?
Mhm.
Tukienda pale okay, tunaweza learn kwa experience, lakini wacha nikwambia
We learn from experience.
Teknolojia.
technology.
Ehe.
Alafu pia tunaenda kwa seminars, eh?
Mhm.
Unaambiwa, we guys, you are going through masturbation. This is the effect. Kuna pastor alikuwa anaambia every day anapata counseling ya couples married. Wanashinda bibi wanapigana kila siku na bwana yake wanapigana. So one day akaita bibi, anaita bibi kando, anambia bibi ni shida ni gani? Anambia huyu mwanaume amebeba kitu lakini kazi bure. Mbona anakuja ambia manze shida yangu ni nini?
Mhm.
Shida yangu ni pale inakuanga shida. So wewe pastor alikuwa anatuambia kila siku ana shida ya couples. Wanakuja manake kuna shida hapo hapo hiyo
Mhm.
I'm very sure huyu hakufuatilia the Christian way.
kazi.
Shikilia hapo, shikilia hapo.
Wacha tusikie.
Naam.
Zefania,
Halo kijana mdogo,
usalama sana, zungumza nasi.
hebu kwanza gotea kila mtu hapo kwa studio.
Wamegoteka.
Tumesalimika.
Mhm.
Nawapata vizuri sana, nawapata kupitia kwa njia ya online nikiwa tu hapa chini, ingawa najua ninawapata nikiwa late kidogo.
Asante. Mhm. Mhm.
Hata nikipiga simu nilikuwa nahofia labda nimepiga wakati ambao haufai, lakini nashukuru mmeshika.
Aha. Mhm.
Topic iko sawa, ambayo inaweza jenga vijana wetu, na nimefurahia vile wachanganuzi wetu wameichangamkia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacha niseme hivi, hii story na dating imekuwa ikisumbua tukilinganisha na wakati wa kitambo.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona saizi watu wametumia njia nyingi za kudate mpaka hata kwa mitandao, simu.
Mhm. Mhm.
Ni kama tukilinganisha na kitambo, wakati wetu tulikuwa unatoka na baiskeli yako unaenda unasimama kwa barabara huko, ukutane na huyo msichana tena inatake another 2 weeks, unaona?
Ehe. Eh.
Kitambo kuja ukutane tena unaanza introduction upya, ni kama hata hujai kutana na yeye, ama unaenda kuvunja mio, unatafuna kwa barabara ukitembea, kitambo ukutane na yeye inakuwa ni hata alisahau, ni kama akujui kwa sababu hamkutani kila wakati.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Yes.
Ama unaenda unategea kando ya mto, unaona, kuja maji, unajua tu hii ni masaa yake ya kuchota maji.
Mhm. Mhm.
Lakini ukilinganisha na saizi, anytime unashika tu simu yako unaanza kuongea na huyo your partner, ama kwa mtandao mnaanza kuchat Facebook, Instagram na hizo zingine, unaona changia sana hii mambo ya dating ukilinganisha kitambo na saizi, inachangia pengine watoto vijana kuharibika.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Kwa modern dating sana.
Yes, kwa hii modern dating.
Mhm.
So ukiangalia kuna kitu ambacho nimesikia hapa ni kuonja ama pengine ati mtu apate mtoto ya aweze kuoa.
Mhm. Ndiye aoe.
Wacha nikwambie, huo ni kama kuharibia mtu maisha, kwa sababu hii ukiangalia vizuri, hata the Bible says mtu ajiweke akiwe safi, unaona.
Mhm. Mhm. All right. Mhm. Mhm.
Na wakati unakutana na yule mwenye atakuwa spouse wako, your husband, your wife, apate kitu kizuri.
Mhm. Mhm.
Na atapataje kitu kizuri wakati wewe mwenyewe umejiharibu, pengine umefanya nini, umepata yule mtoto, unaona.
Yeah. Mm.
Wakati unapata mtoto huwa ile hamu ya mwanaume huwa inapungua kwako umeshapata mtoto.
Mhm. Mhm. Mm. Yes.
Utapata sasa ukianza, sababu pia ule mwanadada akishapata mtoto, ule upendo wake atapunguza kwa yule partner, atarudisha kwa mtoto, na akipunguza kwa yule partner, partner ataona kwamba ameanza pia kudharauliwa.
Mm. Mhm.
So ile yangu sitaki kuingia deep into that, kwamba watoto wasichana kwanza wajilinde, wajilinde wakijua anataka kuwekea yule partner wake ni future husband, awekee kitu kizuri, na yule kijana naye wakati atampata kama hana mtoto ama hana mimba, atakuwa amepata kitu kizuri.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Tusitumie hii lugha ati lazima ampe ball
At a road test.
Ya ile marriage, unaona?
Yes.
Sababu wakati unatumia hii mambo ya catalyst, mambo ya shortcut, itafanya in future utakuja kusumbuka, sababu haukupata nafasi ya kudate huyu msichana, haukupata nafasi ya kudate huyu mvulana, haukupata nafasi ya kumjua, sababu wewe ulitumia tu shortcut na haukujua unaoa mtu wa aina gani. So umekuja kufika mahali umeoa mtu mwenye haukuelewa tabia zake. Ndio maana kuna watu watakushinda ukikorofishana kwa nyumba ati kwa sababu uliharakishwa na mitandao, uliharakishwa na simu yako ya mkono, uliharakishwa na ile modern dating ambayo ndio relationship ambayo unapata inaharibika. Sasa unapata hata huku mahali tunaishi vijijini, asilimia kubwa ya watoto wale wachanga unapata wako na watoto. Sasa unashindwa imekuwaje? Ni sababu waliachiliwa nafasi ya mitandao na simu mapema, ndio ambayo ilifanyia, alafu wazazi pia wakaacha kuwapatia advice. Topic ni nzuri, endelea vizuri na tuendelee tu kuwasikiza tukiwa hapa. Mimi nashukuru sana na wachanganuzi wetu wanapoendelea, tuko tu sawa.
Alright. Kwa simu yako pia Zefania. Alright.
Amazing.
Umesikia?
Nampa kongole.
Amekataa pale, amekataa pale maswala ya road test. Eh?
Zefania, wacha nikupigie makofi. Na that is why we have date beat.
Ah.
Umesikia wakati mwingine ambapo baadaye unasikia kijana ndio huyo amekuja na ameletewa mtoto. Anataka kufanya harusi. Mtoto ndio huyo ama msichana analetwa mahali. So hii mambo ya modern date tafadhali tuachane nayo.
Na kuna pale Zefania amegusia, maybe utanijibu hilo swali, Chalo amegusia pale, amesema kwamba unapata hii mambo road test, unapata umezalisha mtu alafu unapata ile mapenzi imetoka sasa kwa nyinyi wawili imefocus kwa mtoto, mtu anasikia kwamba ni kama umpendi.
Kwa mtoto.
Do you think pia inaweza changia maybe ukose kuolewa ama ukose kuoa huyo mtu?
Kwanza kwa modern dating, nikijibu hivyo nataka nianze hivi, niambie wasichana, wanadada wetu siku hizi wanaume hawatishiwi na mimba. Utapata mtoto ukisema utaolewa na utaolewa. Siku hizi si kama kitambo ambapo wazazi walikuwa wanaingililia, unalazimishwa kuoa.
Ukimzaa ni wako.
Siku hizi ni ukipata mtoto, chances za kuwa single parent ni very high. So siku hizi ya wanaume hawatishiwi na mimba, eti umepata mimba utakaa tu hapo. Mostly ukiangalia hata society, ukiangalia mambo yamebadilika. Kuhusu hilo swali, huwa inafanyika, huwa inafanyika, lakini hilo ningesema sana sana ita affect watu ambao wameoana. Unajua katika dating na si dating tena, sasa tushatoka kwa dating tuko mahusiano. So ningetaka kusema kwa mahusiano pengine hakukuwa na upendo in the first place, ilikuwa tu mchezo. Alafu pengine mmoja alikuwa anapenda mwingine, mwingine hakuwa anampenda. Hapo hatuwezi sema mtoto amepunguza upendo kati ya ambao walishiriki. So ningependa kusema hilo pengine ni kwa watu ambao wameoana already, ndio tunaweza angazia swali kaa hilo. Jinsi mlivyokuwa umeoana kabla mpate mtoto, maisha yenu ilikuwa aje? Wakati mlipata mtoto, focus ili change, ikakuwa kwa mtoto, ukapata wewe unashughulikia mtoto.
Iliisha. Ama ili change.
Hilo swali kabla nisahau, walikuwa wanaongelelea la kuhusu hilo tendo. Mimi ningetaka kuambia wasikilizaji hivi, hiyo tendo ni mindset.
All right.
Vitu zingine zinaweza changia pengine magonjwa, lakini sana sana ni saikolojia yako iko aje wakati huo, kwa sababu ni wazo tu ambalo lina accelerate kila kitu inakuwa ready kufanya kazi. Kwa hivyo kama uko na shida ya kiafya ya akili, pengine hapo unaweza kuwa na shida kubwa sana. Kwa hivyo tunapoangalia hili swala, tuangalie mental health ya watu ambao wanashiriki, watu ambao wako ndoa, wako mahusiano, afya zao ziko aje. Pengine mtu amekorofishwa kazini, amekuja, wewe unataka na yeye hayuko ready, haezi. So ni set up your mind. Umeset aje mind yako hapo? So ningependa kusema hivyo kwa hilo.
Yeah. Maybe naweza sema this is saying mindset inachangia, but pia he had a point because there are some things, seriously, kuna vile unaweza masturbate to a point that it can't work at all because those are damages. Like vile kuna effects of some drugs.
Unaona sasa? So as much as mindset inachangia, pia you get sick. Alafu pia niseme, okay, umesema men haogopi kutupea mimba, pia sisi hatuogopi kukaa single. But the ladies are keeping themselves.
That is a disaster.
Ladies are keeping themselves.
That's a disaster in waiting.
Unajua, at the end of the day mwenye ana lose ni mwanaume. 'Cause yeah, umenipea ball. Nimepata mtoto. You know, already nimeshaanza kuwa na some descendants to come. You have none. Si tumeachana. So hata pia sisi hatuogopi kujikalisha. We are going to stay.
But my blood will be still in that kid.
But ulinitoka. So what do I do?
Hata kama nilikutoka, hiyo ni blood yangu pia.
I go.
Lakini
But who is benefiting? I'm benefiting because I'm being called a mother. Huwezi ambia mtu wewe ni baba. You have hauna mtoto.
Moruri, nataka turejelee katika hali ya Ukristo,
Right.
Eh.
ambayo hali ambayo itajenga vijana.
Now the biblical part.
Mm.
Yes. Now it is like this.
Mm.
Before you do engage all those things, ya kwamba vijana wangu pia wamejua ho kuna jambo fulani yafaa kufanywa, tendo la jamii, hapana. So the right thing is the right time. Tendo la jamii linakuja baada ya baadaye.
Yeah. Ya kuweka signature pale.
Yeah, ukiweka signature pale, yes I do, ndio haya mambo yanaanza.
I do.
So kwa hivyo before this, let's learn one another. Tujue ni nini ambayo your do's and don'ts. Alafu pia utakuwa umemwelewa huyu mtu, tutakaa pamoja, tutaanza kuwa na trust. We build trust we trust one another. Wakati ambapo uko na trust, hata wakati ambapo mtaanza kuoana, hata akisimama pale na mtu mwingine, hautakuwa na uchungu ndani ya roho ama kinyongo, anafanya nini, kwa sababu ni ule mtu ambaye umemjua.
Kinyongo, anafanya nini?
Lakini saa hizi this modern date, unakuja tu na umemchukua sasa, unaanza kufikiria, ai, venye mimi nilimchukua kwa barabara ni venye ule mjamaa mwingine pia anafanya nini, anamchukua.
Very true. Very true.
So ukiwa na that time ya kudate vizuri, uanza kumwambia kijana nampeleka kwetu, unampeleka kwenu kama msichana. Kijana anasema pia nataka pia nikupeleke kwetu ujue wazazi wangu. Watakapojuana na wazazi, then that now trust comes in. Unaona, kwa sababu huyu kijana amejulikana na wazazi wangu, huyu msichana amejulikana na wazazi wangu. Yani huo wakati sasa it's very official.
It's official thing.
So alafu anza kupanga mipango ya kukaa pamoja. Pia mtaongelelea mambo ya mtakuwa na watoto wangapi, unaona kitu kama hicho. Wakati ambapo mnaendelea na kuzidi kukomaa, mtaanza kupanga kama tutakuwa na watoto watatu, spacing yake sio ile tu unaenda hiyo dating ya saizi, mshale moja imelipua kila kitu, then hata mtafika ule wakati wa yani kukomaa kiakili, mtapanga namna gani. Wakati huo kijana hata hana pesa, hapa hana pesa ya kufanya nini, kujimudu katika maisha. Unapata katika huo hiyo wakati, yani Christian dating, unapata kijana anajipanga kwa nyumba, anaenda tayari ashatengeneza nyumba ya kwake, Yes, kuna mtu anakuja.
Anajua kuna mtu atakuja.
Sasa kuna ule mpangilio. Wakati unapofanya katika huo mwaka mzima, unajua obvious you already have saved something. Unaanza kujenga, you keep your house, unajenga pia mpaka kitchen yako, boma yako inaanza. So hilo hakuna mtu atakuja kusema baadaye, yani kutakuwa na mambo Yes.
What's happening here? Unajua modern dating, I'm told kwamba ni nyinyi sasa mkuje mwanze kubuild an empire together.
Which is not good.
Yeah?
Which is not right.
Which is not right.
Yes, kwa sababu utakuja upungukiwe. Haya, sasa unataka chakula, mtoto anataka maziwa, kununuliwa maziwa. Diapers ndio hizo ziko hapo. Ziko wapi hizi pesa? Tayari ulishafanya mipango. Nilikuwa ninaangalia how people watu ambao wanafaa kuoana wawe na miaka mingapi. Unapata kwamba wale ambao wana date ni watu the same Same age group.
Same age group.
But the ideal age, at least mwanaume awe mkubwa kwako, ambapo amekomaa, at least anaweza kuwa responsible. Wakati utakapooa, mtoto akuwe mgonjwa, mzee analia huko na mama analia hapo.
Anakuvuta sasa.
Sasa ni nini?
Mtasaidiana aje?
Mtasaidiana aje?
Yes.
So proper dating should Start well. Like now in Christian dating, I second Christian dating because it's nice. Yeah, it goes, yani mutaenda mbali. Utapata kwamba your life after that, after dating, iko mzuri. Kwa sababu mulipanga mkaweka mipangilio mizuri. So for youth listening this, let them not rush. Haiendi mahali. Wakati ambapo utakuwa umefikia huo umri nao wa kukaa kwa boma, kwa ndoa, hautakuwa na shughuli sasa ya kukimbia hapa na pale, kwa sababu you took your time properly. Muangalie kwamba this is my right person, na kwamba Yes, mnakaa pamoja wakati wa shida na raha.
Let me stick to her.
Unakumbuka hiyo shida na raha?
In sickness and in health.
Yes. Wakati ambapo mtasema hivyo, utaenda back. Alafu kitu kingine kabla tujatoka hapo, wakati ambapo umepata mtu awakushikanisha kiharusi ama nini, lazima kuwa na mashauri, na haya mashauri sasa yanakuja hapo. Youth hawajui kwamba mchungaji atasema live whatever will happen in your marriage. Yes. Sasa ndio wasianze kufanya road test. Wataambiwa na mchungaji wafanye hivi. Sitaki kusema sana.
Okay. Alright. Na kuna kitu Kimtai amegusia pale, unapata kwamba hii modern dating unapata msichana umemweka pale kwa nyumba, ukimwona akizungumza na mtu pale nje unaanza kushikwa na kinyongo. I'll tell you what, by the way. You see, if you left your current ex, ama kama ulicheat ex wako, ndio huyu msichana maybe mko na yeye sasa hivi. Unanipata?
Yes.
Demu ulikuwa na yeye ukamcheat, uko na mwingine sasa hivi, ulikuwa unamcheat sasa ukaachana na ule ukafocus kwa huyu. Is the same thing that you will do to this girl with another girl. Si ni kweli?
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah, historia inajirudia vile vile.
Yes. Yeah, again, I think it's an issue of mindset.
Yeah.
Because you can date someone 10 years and lose them in a day. Chat moja iwakosanishe sana. It's about willingness. You know, sometimes mna get relationship, lakini ni venye umesema, let me try. But au yuko na ile, because pia sometimes, you know, like you said, Christian dating. I remember wasema unaenda kwa pastor akwambia go pray about it. If God spoke something, did God spoke something? Did you hear from God? You know, Christian dating is more of not what you feel. Because feeling yako itakuonyesha dem ana figure poa, ana nini poa. At the end of the day, women change. Mwanamke akizaa anaweza kuwa mnono, anaweza kuwa mkonda, lakini sana sana wananonanga. Na kama dem alikuwa kuna kitu imesimama, kuna vile inaangukanga design nyingine, inadundanga design yani.
Utaniua wewe.
Sasa unashika. So I think pia it's all about in the heart, willingness, na kama God amekunini, because at the end of the day if you love the figure, figure change. Demo atakula sasa, amerelax kwa nyumba yake, anakula vizuri, vitu zimeongezeka huku nyama, huku nyama, kitu imeanguka.
Like ni wako, ni wako sasa.
Sasa with those things bado still sema baby you look awesome, you are just beautiful, without changing that.
But
Yeah.
Kongole.
ikiwa ni modern dating on that, if that girl changes from what you fell in love with, kama alikuwa na figa poa, alafu amefika mahali okay, amechapa tuseme, na unatoroka,
Yes. Chali anatoroka.
That's why unaonanga kuna
unatafuta ingine, si ndio hivyo?
But hiyo ni point nilikuwa nataka kusema.
mpango wa kando.
Yes.
So mimi ni Christian, nimeokoka na advocate for Christian dating. But nataka kuambia vijana hapo nje, haswa wenye wameokoka, shida yenye tuko nayo siku hizi ni watu ni fake. Kwa hii era ya social media, watu ni fake kabisa kabisa. Unapatana na mtu ana lead praise and worship vizuri, unaona ndiye huyu Mungu amenipatia. Wewe unafikiria ukishamuoa huyo mtakuwa mnafanya ibada praise and worship kwa nyumba. Hapo ndo utashtuka.
And by the kuna hiyo tutaangalia baadaye, lakini alafu pia nikisoma soma hii masuala kuhusiana na biblical dating, there's somewhere ilinigusa sana.
Yeah.
Biblical dating huwa inasema kwamba unajua in modern dating huwa unajaribu, it's try and error.
Yeah.
Leo niko na wewe, nikiona unifurahishi nachukua mwingine, nikiona nifurahishi pia, mpaka pali roho yangu itakuwa huyu at least tunaweza sukumana naye.
Niko na mwingine.
But in biblical dating ina demand wewe to be the right person, right?
Yeah. Yeah.
You the right person, do the right thing.
You be the right person.
Ukifanya the right thing, mwenzako pia atafanya the same thing, ama vipi?
Atafanya same thing. Yeah.
Mm.
Yes. Alafu kwa tena pia niliangalia kuna kitu kingine pale, unapata kwamba wazazi hawakujui. Kuna watu sasa hivi wanatusikiliza, unapata ako hapa Nairobi akadi na mtoto kabisa, wazazi wanajuanga aliendanga Nairobi kuhustle, right?
Mm. Mm.
Akirudi nyumbani, we huyu ni nani? When did this happen? Right? So kwa sababu ya time tutapata kibao kimoja, alafu tukirejea tutakuwa nazungumzia how do you choose a correct partner.
Mm.
Then tutakuwa namalizia malizia pia maybe venye church inaweza kuja iingilie pale iongeleshe at least my youths, juu this thing is becoming a menace to the society, right?
Bro.
Alright, tutakuwa narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, msikilizaji, tupate kibao chake Bensi. Unajua Bensi?
Bensi namjua sana.
Alright, anasema church girl.
Mm.
Tunarejea.
Church girl.
Press.
Hey.
Umenimpress, nataka nikuoneshe raha, nina pesa uta have a good time.
Excuse me, sina interest, naomba unipishe, nisipoteze your time. With respect, naenda zangu kesha na nimechelewa sina time.
Mbona sasa maringo? I promise I'm single. Twende tukapop champagne, gari ukitaka zipo. Usidanganywe na kimo, pesa zangu long kama train.
Sina haja na limo, dunia ini mapito, nafuata wangu wito, sina maringo. I'm simple, sina Mungu wangu full stop.
She's a church girl.
He's a bad boy.
She's a church girl.
Nini?
He's a playboy.
Oh, unajua ni venye tuko wasee wote. Ndio maana nimeipandisha.
Eh. Najua nimekuwa nikusikiza niko kwa nyumba.
He's a bad boy.
Oh, sawa.
Imekuwa juu kidogo. Lakini iko sawa, naona interview iko sawa sana.
He's a playboy too. Bad boy.
Haya.
Ele ukwe mapenzi wewe.
Bad boy. He's a bad boy.
Tangu si tukutane, nimekuwa kama chizi, thinking a lot about you, neza kuita afande. Vile tu umenishika girl, umenikwachu.
Kaka, kwangu ni kama unafanya uvuvi kwa nchi kavu. Nimeokoka, mwili wangu ni hekalu, naweza kuombea tu.
Mambo ya maombi weka kando, nini unataka nipe mfano?
Sioni kama unaweza kunihando, manake wokovu ndio mwanzo.
Haya basi tufanye mipango, twende date tunieleze mambo.
Kwanza kiburi utaweka kando, ndiposa tuanze mipango.
Basi tupatane Friday.
Kesha iko Friday,
Okay, let's make it Saturday.
Bible study huwa that day.
What about on a Sunday?
No, Jumapili huwa church day.
Ah, basi lini tupatane?
Pengine uje nami kanisani.
No, she's a church girl.
He's a bad boy.
She's a church girl.
He's a playboy too.
She's a church girl.
He's a bad boy.
She's a church girl.
He's a bad boy. Hey, church girl.
Hey.
Church girl.
By the Denson, talking of that, church guy na church boy.
Eh? Mhm.
Do you know most of the ladies, they love bad boys in church?
Na bad boy. Mhm. Mhm.
Do you realize most ladies from the church wanadate wase wa nje?
Mhm. Mhm. Mauru mauru wanasemanga.
Mauru. Sijui what is it that they don't see in the men in the church, ati men wa church ananga ma vibes ama ni nini?
Mhm.
Inakuwa like beautiful ladies wanapendanga bad boys.
Yes.
Ah, si hivyo, by the way, naweza sema.
Mhm.
Ama maboy wa church wananga mamistari nini?
Si hivyo, by the way, let me tell you something.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Amesema they are fake people, si ndio?
Mhm. Mhm.
Eh.
Amesema hivyo something to do with fake.
Mm, mm, mm.
Mm.
Sasa 99.9%, acha niseme tu hivyo, and God forgive me.
Mm. Eh.
All right.
We are in church.
Eh.
Mhm.
Yeah, unaona?
Mhm.
Wakuja kutafuta bibi.
Exactly.
Mhm.
So unapata
Mhm.
Eh.
huyu dem anaona hakuna haja niolewe na huyu mtu seriously na ako in church.
Mhm. Mhm. Mhm.
You know when we are in church, naweza kuangalia
Mm.
Mhm.
your outer looks will define a different thing than your inner looks zenye sioni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona sasa?
Mhm.
So sometimes we prefer those devils that we see than the angels that hatuoni.
Mhm.
Bro, hebu ongea hiyo.
Tuko na kazi.
Wacha hata ninyamaze tu, sema tu hapo.
By the way, na sijamaliza,
Oh.
All right, all right, all right, all right.
sijamaliza.
Eh.
Because unapata there is modern dating in church.
Mhm.
Mm.
Mm.
In church.
Mhm.
So unapata like sisi youth tunataka mtu ongeleshe because We understand these things through
Mhm. Mm.
Tuseme
learning.
Juu kwa sababu ukianza kuniongelesha nitasema oh, ananikatia, sio hivyo?
Si unaona sasa, alafu kwanza pia unapata sasa sana sana machairman wa church wanakuanga na shida. Chairman.
Ai, wamulike mama, wamulike mama.
Chairman.
Ehe.
Like sasa unajua sasa yeye ni chairman, lazima akae ni mgeni atakaribisha. Lakini kuna ile karibu ingine anaweza zidi. You're like, hata kama si you already know me, I'm already a church member, ni nini tena shida?
Imevuka.
So you see, like ni ile tunaona sasa hakuna haja. This huyu mtu ni wa church.
Yes.
Alafu kuna vitu anaweza fanya, it will be hard to forgive. By the hata unapata wengine, like have a friend. A church, I guess he was a secretary kitu kama hiyo kwa church. Akamu impregnate and anaambia dem atoi mimba.
Akamruka.
So dem was like, sitoi. So akamwambia ka utoi, forget me. So you see, and I'm in church. So like tuko na bad, exactly.
So kuna watu, a lot of pretense.
Alafu story nyingi mbaya zinahusiana na watu wenye wako kwa kanisa. So unapata like we really need to have seminars, the married ama the experienced au wenye wanajua, watu waambie hizi vitu vizuri, at least tupate tunajua vizuri, because hata hiyo modern dating iko in church.
Ama the singles. Usimake mistake.
So unapata ukisema Christian dating, because I go to church, I just say mine is a Christian dating because I go to church.
And you know, by the biblical dating does not allow intimacy.
Yeah.
Right? But you see, kuna mtu anaenda church kila siku, namuona ako pale kwaya anafanya vyake, ndio anapanga harusi, but there is intimacy.
Yeah.
That's modern dating imejificha ndani ya biblical dating, right?
Yeah.
All right.
Kuna jambo ingine ambalo hasa wasichana husema about church boys, wanasemanga si romantic. Huyu jamaa hata kupeleka out,
kitu kaa hiyo. Atupagi vibes.
Ameokoka sana.
atakuwa kila saa ni twende tukasome Biblia, twende intercessory, hata
Anasemanga the Bible says.
Ala kutumia sauti ya keyboard kwa WhatsApp.
kukupeleka tu mahali. Yeah.
But mi nasema the right one for you will always be the best.
Yeah.
The right one for you will always be the best.
So nataka kuambia men ambao wameokoka wako church wakuwe,
Lakini talking about that, let me tell you bro. Talking about that, me I believe the church, the ladies in church should marry wasi wako church. You do know one thing?
yeah.
Solomon, the moment alianza kuengage na watu wako ndani ya church, the ladies alioa wenye walikuwa na serve other gods.
Yeah.
He started building altars to other gods. The moment a lady uko church, umeanza kuengage na msee mwenye ana other world, ana worship other gods. Gods is not just a god, hata pesa ni Mungu. Kuna mtu ana worship Mungu kama pesa yake.
Yeah. Yeah.
So ukisikia mtu anasema Mungu asifiwe, Bwana asifiwe, labda ni bwana yake anasema. So at the end of the day, the moment umesahau manze kuinvolve, huo msee atakutake away from church.
God.
Few time utaanza kuona anakuambia asi tuka rave.
Yeah.
Ulikuwa tu church girl vizuri, we ni church girl, but kidogo kidogo unasikia dem siku hizi kama hata worship.
Yeah.
Ameenda kurave.
Yeah, so
All right, you are saying something.
Kidogo kidogo ameenda. So I think when you're church manze, pray to God akupe msee anaenda the same direction unaenda.
yeah. Ndo naambia wale wanaume tuko church, kuokoka imaanishi usipeleke msichana out, usikuwe romantic, usimbaie kama ua,
Ndio hiyo sasa.
Kila saa unamwipigia gitaa,
usimsurprise. Yeah, at least tukue romantic.
mkiimba worship songs kwa nyumba.
Yeah.
Munabo, munabo.
Oh my God.
At least tukue romantic to treat hawa watu.
Oh my.
Yeah, because hata kaa na wewe anaona wenzake anasikia ile wivu. Mimi hata hakuna kitu nishaifanyiwa.
Wewe nakwambia twende kesho.
Wokovu haimaanishi ile ujinga.
Twende kesha.
So tafadhali wanaume wenye wameokoka waache kutuangusha.
Advice. Wacha kutuangusha.
Waache kutuangusha
Unajua unapata most of the time mkienda kuongea kitu fulani anairelate na Bible.
na Bible.
Mpaka uko like, ah, okay. Ni sawa.
At least atafuta hata Books of Solomon, kuna mapenzi hapo.
By the Aya, kwa sababu ya muda tuingie pale, at the end of the day people are dating. So what of some of the things ambazo labda unaweza kuangalia kwa mtu fulani kabla you decide being in a relationship with this person? So tutaanza na wewe Kimtai.
Okay, kile ambacho unafaa ku as a Christian, look for a person who is prayerful.
Right.
Yeah, because prayerful person atajenga nyumba yake katika njia ya katika maombi na njia ya Kikristo.
Maombi.
So kwa sababu pasipokuwa na mtu ambaye ni mwombezi, familia hiyo na itasimama. Because you need prayers in all the time you live. So one is prayerful. Secondly, you need someone who is forgiving. In this life you cannot say, huwezi sema hawezi kosea.
Hawezi make mistake.
Lazima kuwe na kukosea. Maybe mtoto amemwaka maziwa hapo hivyo, unaona tu vichapo vimekuja hapo, you see. So you need to have someone who is Forgiving. Then above all, loving person. Unajua, utajua huyu mtu anakupenda. Yeah? So in dating you see that when you are dating, utaangalia huyu mtu ako na upendo ndani yake. Unajua kuna ile upendo wa ku fake. Yeah? Kuna ule upendo fake. As far as you are dating, you will see that person as that quality. Na hiyo ni quality mzuri ya watu ambao watakaooana. I think that I'll base on those three.
Those three.
Yes.
Chalo.
Mi ningesema Paul says two cannot walk together unless they agree. Bible says the light and darkness has no, they cannot agree, there's nothing to do.
Darkness.
So unapo choose someone who is like you, chagua mtu ambaye anafanya vitu wewe upenda, mtu ambaye mmeagree kimawazo, emotionally na kila kitu, ile compatibility. I would say pia commitment ni muhimu. Try to gauge someone's commitment before you commit. Usicommit mtu ambaye ni joka. Then pray. And I want to tell people out there that pray, omba Mungu akusaidie kuchagua mtu. And God is not ready to take blames za marriage ambazo zimeharibika. What I'm saying is that Mungu achagulii mtu bibi ndio ati wakati umekosana uanze kulaumu Mungu. God has given that free will, lakini pray for his guidance that atakuguide.
You get the right person.
Yeah, you get the right person. Na things happen, kuwa forgiving, na Mungu atawabariki. Yeah.
Yeah.
Okay, well, pia mi naweza sema apart from him being prayerful, he should be one of my kind. Like maybe in one way or the other kuna vitu zenye tunafanya like zina rhyme. Unaona? Like we go the same way. And then pia he should be someone who is open. Hata anaweza kupea schedule yake ya wiki akwambie this is what I'm doing in a week. So at least unapata you can even naweza mwambia unajua sasa hapo sidhani kama huyo mtu anaweza cheat. Kuna issue zingine zenye zitatokea kwa unajua labda Wednesday atachelewa job, haya Friday atakuja mapema.
Unajua mahali fulani yako.
Sasa hata mnaweza panga hata labda mkatembea Saturday. Like nile there is that freeness because he's open, you are open, unaona sasa. Like and then I guess vitu ni nyingi zenye tunafanya, but mi naweza sema let us just be us.
Be real.
Be us, be real. Then tusi-involve watu wengi. Unajua vitu zinatokea because we want to involve others, maybe wasikie, and then in that process of hearing, in that process of hearing wanapeana advice zao.
Special advisors.
Na because tumewakaribisha wasikize, we'll have to follow their advice. So at the end of the day tutafail. So I want to say that we be real, we be ourselves, and then what we want to do, let us do it. And then above all, inaweza taka tu mtu mwenye ana fear God. You know, because if you fear God, vitu zile zingine zitakuja tu. For sure. And if I fear God na nikifeel you're not the right person, and if I tell you, you'll understand. But if you don't, if maybe we don't fear God, and then I'm telling you like, God is saying hapana. Utaniambia sasa tena God, sasa tena God. No, sasa. So at some point hatutaelewana, and then in that marriage there'll be a mess. And then you're finding that if we are in biblical dating, then imetulead mpaka sasa tunataka kuona, you'll find that it will be easier for us to reconcile once we have issues than modern. Because unapata this was the right man for me. So hata tukikosana aje, tukiachana, hapo kwanza ni dhambi tumefanya, tumedivorce. So you find that in biblical dating yenye imetulead mpaka penye tumefika, we almost getting married, because sasa tukiwa almost getting married ni ile sasa you have what I want from a man, or she has or he has what you want from a lady. Unapata like you're going the right way, and yani hapo mbele ni kama mshaona because you've involved God and like there is no issue. So
Alright. Na tukimalizia ya mwisho kabisa, labda we can talk about what the church needs to do, maybe ku allow at least to curb this menace. Kwa haraka haraka tutaanza tu na Kimtai bado.
Okay, asante sana Murori. Kile kitu ambacho ningetaka kusema kwamba church plays better role Kwa dating. The thing is, if you doubt someone, ask your pastor. Your pastor knows all the kondoo, wanajua kondoo. Yeah. So ukienda kwa mchungaji, namwambia mchungaji, kweli hapa ninaona tu roho yangu imependa mtu fulani. Your pastor will give you advice on how to do kama ujui. Unajua as a Christian ujuangi hiyo maneno sana. Yes. So kwa hivyo you ask your pastor. Then second thing, in church tunakuwa na seminars. Seminars will help the youth. Wakati ambapo mko kwa seminar, ule kiongozi ama ule mtu mwalikwa ambaye atakuja ku officiate that seminar, Yeah, kuzungumza kwa hiyo seminar, is someone who is open, is someone who will tell the youth what it is.
Kuzungumza.
Sio kwamba anafaa kuwa anasema what life is, what is dating all about. Then those are the issues kwa church, kwa sababu someone will build confidence unaona, and mtu ukijua kwamba you want Christian life, your Christian life, you need to follow what the Lord says.
Yes.
Yeah. Ya kwamba there is no issue of fornication, issue
Premature intimacy.
yeah, premature intimacy, hizo vitu haziko. So yeah, something else is yenye nataka kuambia wana youth, they open up. Wakati ambapo mwana youth ana open up kwa mchungaji, because like our church, you have uko na mzee ambayo ako in charge ya youth, ambayo mzee wana youth wote watamwambia kuhusu shida zao, unaona, wanaambia kuhusu shida zao, na hizi shida youth kama itasindikana kwake ataweza kufanya kumwelekeza kwa mchungaji ikisindikana. So seminars, youth, you form youth groups hapo church, alafu you take time to know one another. Yeah.
Right.
Ningependa kuambia church, eh? Let's be real, let's talk about these issues. Nataka kuambia church leaders, let's talk about kwa wanarika wetu. Let's mentor them. Let's tell them the things that happens, vitu ambazo tunazijua. Na tukijua hao ndio vijana ambao tunakuza wakiwa na broken marriages, aibu itakuwa kwetu sisi kanisa. So tuongee hizi vitu kwa sababu nyinyi najua mnazijua. Ambieni hizi vijana what mwa prepare and then you guide them about these things. Nikimalizia, I would like to tell people that especially kama una date huyo jamaa si bwanako, mtu ambaye yote ako violent, achana na yeye kabisa. Stay away from violent people.
Very true, Very true.
Na malizia hapo.
Asante. Masi, tukimalizia malizie basi.
Okay, well, pia mi naweza sema pastors wakuwe free sana na youth. But the bigger part of church is played by the youth. Na sasa if the pastor is not free with au vijana, unajua kuna vile hatutamuelezea kwa sababu unajua tukikuwa free sana na pastor, we like unaona ni kama tu he'll understand. So the moment the pastors will maybe like they wakuwe too close na sisi, they want to be there, they want to feel, because once a time walikuwa hapo. So like wakuwe karibu na sisi, watake kufeel vijana wana feel aje. Ndio nitakuwa pia mimi free kuambia pastor, ma na ni kama, so at least pastor will advise me. And then finally naweza sema let us be patient and wait for God.
Right.
Sana sana listen, wait for God's voice. Hiyo time yenye Mungu ataongea, you then do it. But if God has not spoken, just wait.
Just wait.
Blessed one.
Thank you, thank you so much. Labda niangalie verse mbili hapa kabla tumalizie. Kuna Second Timothy ama Timotheo ya pili, kuna 2:22 inasema, lakini zikimbie tamaa za ujana, ukafuate haki na amani na upendo na amani, imani na upendo na amani moja.
Safi. Kwa kizungu inasema, "Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call the Lord out of a pure heart." Hiyo ni gani hiyo?
Hii ni Luke chapter 12 verse 31.
Tusome.
Ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vitu hivi vyote vitafanya nini? Vitaongezewa kwenu. Those are the things. You seek God, alafu God anaku add. Yeah.
Okay, ya mwisho kabisa hapa kuna Romans ama Warumi 12:9 to 10. Acha niangalie hapa kwa haraka haraka 12:9 to 10. Unajua sisi tumezoea soft copy. Hard copy kidogo huwa inatuletea mushkil. Haya, 12:9 inasema pendo na lisiwe la unafiki, lichukueni lilivyo ovu, mkiambatana na lililo jema. Let, ama kwa kizungu inasema, "Let love be without dissimulation. Or, abhor that which is evil, cleave to that which is good." Yani jitenge na mambo ambayo si mazuri, focus on the good part. Alafu tena inasema kwamba kwa upendo la undugu mpendeni ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Be kind, affectionate one to another with brotherly love in honor of preferring one another. Hizo ni baadhi ya verses ambazo tumezingatia pale, na labda nikimalizia malizia SMS inasema, "I don't think kuna serious dating nowadays cause wasee wanapata leo na wanajua tu leo. Honestly, what is that now? Visa vya mauaji na talaka vimekithiri, so sijui ni lini radi ilianza kutupiga sisi batoto ba Mungu." Akacheka pale. Asante sana Petu. Haya, kwenye WhatsApp pia amesema siku hizi dating ndio kuona na imagine vile nimekuwa polygamous. Anyway, ni life. Alright? Yani siku hizi dating imechangia sana kwenye maswala ya polygamy family pale. Unapata hayo maswala ulichukua mtu pale kwa nyumba, alafu mmekaa mmekaa, labda akachapa venye umeni, tena unataka kuongezea ingine kitu fresh, si ndio? Wanasemanga kitu fresh. Alafu by the end of the time unakuja kupata uko na bibi kama sita. Ukijaribu jaribu na utazidi tu kujaribu. Thank you so much kwa kutenga muda wenyu na kuja na kuzungumza nasi. Na wanasemanga aliye na sikio
Asikie.
Na mwenye ameweka nta basi shauri yako. So thank you so much, Kimtai.
Asante sana.
Nimeshukuru sana. Asante sana Charles, eh?
Chalo.
Chalo Kioko. Alafu pia Masi. Masi, si ndio hivyo? Alright, msikilizaji tupo sasa kwa sababu zimekatika 11 dakika baada ya saa 6 adhuhuri. Up next ni msanii wetu wa siku ya leo ambaye anafahamika kama Lily Becky.
Becky.
Tutakuwa nazungumza naye kuhusiana na
AKA Mweni.
Mweni.
I tell you.
Okay, hii yenye umejua jina la mgeni mapema hivi ni sawa. Haya, pata Bensoul, pata Bensoul, kibao kinafahamika kama Niombee jamani.
Acha tu, acha tu.
Ukiona bana naanguka acha kunicheka, niombee, si ndio hivyo?
Niombee, niombee.
Haya, naitwa kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Yeah, na kama kawaida ni Mr. International MC Alfie.
Alright, na wale wote walikuwa wanatucheki pale kwenye Facebook Live ya Kimtai pale, Princess Moses Munyao na wengine wengi. Kuna jamaa alikuwa amekusalimia anasema anakuita ango, alikuwa anaitwa Eric sijui ni kaa. Eric someone there.
Wow.
Ehe, alikuwa anakuwatch live.
That's nice.
Thank you so much.
Nashukuru sana.
Haya.
Hapa nyumbani